Lengo la serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa katiba ni ustawi wa wananchi wake, na lengo la Chama cha Mapinduzi, chama kinachotawala, ni kuwatoa Watanzania kutoka uchumi ulio nyuma tegemezi na kupeleka taifa hili katika uchumi wa kisasa wa taifa linalojitegemea katika mpango wa uongezaji thamani wa mazao ya wakulima, wafugaji, wavuvi na mazao ya misitu. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, haya yanawezekana tu pale ambapo wananchi na hasa kina mama wanapunguziwa mzigo wa kusafiri mbali kwenda kupata maji ya matumizi ya nyumbani, na wafugaji pia wanapunguziwa masafa ya kwenda kupata maji wao na mifugo yao, na wakulima vivyo hivyo. Kwa nataka nichukue nafasi hii ya kwanza kabisa kumshukuru na kumpongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan, kwanza kuendelea kuliongoza taifa letu katika hali ya utulivu, lakini kuonyesha umadhubuti wake katika mambo ya msingi, lakini yake njema ya kuwatumikia Watanzania na kuwatoa katika hali aliyowakuta na kuwapeleka katika hali iliyo bora. Tunatiliana saini leo kati ya serikali kwa ikiwakilishwa na RUWASA kwa upande mmoja na wakandarasi ambao nafurahi kwanza kuona karibu wengi ni wazalendo, kama si wote, makampuni ya wazalendo. Na nataka niwapongeze pia wao. Lakini chukua nafasi hii kuendelea kumpongeza sana Mheshimiwa Rais kwamba ameweza kutafuta fedha za ndani na za nje ili kuhakikisha kwamba anawapunguzia adha wananchi anaowaongoza. Kazi yetu sisi viongozi tunaomsaidia kwanza ni kuendelea kutambua kwamba awamu ya sita ya uongozi wa nchi yetu inaongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, na kwamba yeyote mwenye dhamana katika kipindi cha uongozi wake ana wajibu wa kujiona kwamba yeye ni sehemu ya uongozi wa awamu ya sita na ana wajibu wa kumsaidia Mheshimiwa Rais katika kutekeleza ahadi za ilani ya uchaguzi na kufikia malengo na ndoto aliyonayo ya kuwaondoa Tanzania kwenye hatua aliyowakuta kuwapeleka kwenye hatua iliyo bora zaidi. Kwa hiyo leo tunafurahia wana Manyara chini ya uongozi wako ndugu Charles Makongoro Nyerere kushuhudia utiaji wa saini kati ya taasisi yetu ya RUWASA na wakandarasi ambao muda si mrefu tena wananchi wetu watapata huduma hii kwa kiwango kinachostahili. Mheshimiwa mgeni rasmi na mwenyekiti na mkuu wetu wa mkoa, mimi sio bingwa sana wa kuona kinachoendelea kwa kila halmashauri na kila wilaya, lakini nina ushauri tu katika baadhi ya maeneo, na pengine ushauri wangu unawezekana ukawa hauna thamani sana hapa, naweza kuwa pengine kwenye kikao changu mimi na wewe na katibu tawala. Hali ya wilaya za wafugaji ni mbaya sana katika swala la maji, na ni rai yangu ni kuendelea kuwaomba wenzetu wa RUWASA pale yanapoibuliwa miradi ya maji tushiriki kwa kiwango cha kutosha, kwa sababu ndio natambua kuna watu ambao wanaishi karibu na maeneo ambayo yana vyanzo vya kumilika vya maji kama karibu na mto Pangani na bwawa la Nyumba ya Mungu kuna maji, wanahitaji maji ya bomba, ndiyo maji ambayo sio haya ya mto. Lakini kuna watu ambao hawana hata hayo machafu na ambao visima vyao vilivyojaribu kuchimbwa hawakufanikiwa kupata maji. Lakini tuna maeneo ambayo yana vyanzo vya kuaminika. Kwa mfano, Sokonoi maji yamekosekana, Lorebene maji yamekosekana, Oljoronyori maji yaliyopo ni kidogo, lakini Naberera ina uhakika wa maji, hata ukichimba mita 40, mita 50 una uhakika wa kupata yield yoyote unayoitaka, na unaweza ukatoa maji hayo kwa mserereko kutoka Naberera kwenda Lendanai, kwenda Sokonoi, kwenda Lorebene na kuelekea Oljoronyori na maeneo mengine yale Ngumumwa. Unaweza kutoa maji kutoka pale alipofika kwenye mradi unaotoa maji kutoka Ruvu na kuleta pale Orkesumet. Maji haya yakashuka kuja Langai, yakaenda Lomorijoi, yakaenda Lerumo, yakasaidia pia kwenda maeneo ya Londrekes kupata maji yaliyo safi na salama. Lakini tuna watu, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ambao miguu ya watoto inapinda na meno yote yamebadilika rangi, waliopo kwenye tarafa ya vijiji vya kata ya Shambarai, kata ya Mererani, kata ya Ndiamtu, kata ya Naisinyai. Kata hizo, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ukienda leo maji yanayotumika watoto wanapinda miguu na meno ya watu yameharibika. Na tuna mradi huu mkubwa wa maji unaopita pale.
Ningekuomba sana uone uwezekano wa kufanya ziara maalum na watu wa RUWASA na wenzetu wa Arusha, tutembee wote tuone hayo maji ambayo tunaweza kunufaika kwa mujibu wa sera yetu ya kupeleka maji katika miradi ile mikubwa umbali wa kilomita zile ambazo kisheria zinatakiwa zipelekwe. Kwa kufanya hivyo, tunaweza kuwa tumewapunguzia watu wetu adha na tatizo linaloendelea kuwakabili.